Yes bwana, kama unavyoona hii ni mechi ya kwanza kupigwa katika uwanja wa Magereza, mechi kati ya watu wa Bomba la Mafuta na Wizara ya Fedha, lakini mashabiki mbalimbali wapo hapa kwa ajili ya kushangilia timu zao ambazo ziko uwanjani, na mechi ni nzuri kikweli. Mashindano haya yamefana kweli kweli, hasa ukiangalia timu ambazo ziko uwanjani, timu ambazo wengi ni vijana, wana nguvu, wana ubora wa hali ya juu, na mashindano haya kwa mwaka huu inaweza kawa ya kipekee sana, lakini kuna wapo hapa baadhi ya mashabiki wa mchezo huu, tutaongea nao kufahamu maoni yao kuhusiana na mashindano haya, na tuko naye hapa mmoja wapo, acha nipige naye story kuelekea mashindano haya. Bosi, habari yako? Habari yako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Shabiki wa timu gani?
Mimi fedha bana.
Mbona umeshtuka hivyo kama fedha?
Si umenivamia?
Sasa tuambie, timu yako kama iko vizuri uwanjani kuliko timu pinzani, nini siri ya mafanikio ya timu yako?
Kwanza tuseme timu iko vizuri. Ukiwa mtu wa football unaweza ukacheza sana, lakini magoli ndio yanayoamua. Kama unavyoona hapa ni bila bila. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa mchezo ndio utakaoamua, lakini kwa maana ya mtizamo wa fiziki ya wachezaji wako vizuri, na ni kwa sababu tumefanya maandalizi ya kutosha ya muda mrefu, na inshallah tunaweza tukachukua kombe hili.
Matumaini yapo?
Sana sana.
Yapo kwa ukubwa gani? Maana timu ni nyingi sana, mchezo mashindano ni magumu sana vile vile.
Timu kuwa nyingi sio hoja, kikubwa huwa ni maandalizi, na timu imejiandaa vizuri, sana. Na hata unapoona mchezo unachezwa ni basi tu hatujapata goli, lakini na imani mpaka mwisho wa mchezo inshallah tutapata goli, na timu yote itakayokuja kwa kweli ijipange, kwa sababu hii kugawa dozi, tutagawa dozi mfululizo, yani sisi kila anayekuja tutalala naye ulalo.
Au sio? Lakini sasa mmeweka kifaza sana, yani hamshangilii, yani mmekaa mna pause mnaangalia mpira, sio kama timu pinzani.
Kuna wasiwasi gani wakati wa timu ipo uwanjani? Kinachocheza uwanjani sio kelele. Kinachocheza uwanjani ni mpira, ni mchezaji ndiye anayecheza. Mchezo ule pale unacheza, unaangalia watu wanavyonyumbulika.
Na kweli.
Kwa hiyo timu tutashinda, hilo hapo goli. Bahati mbaya alikuingia, lakini tutashinda.
Sawa. Tuambie kauli yenu mbiu ambayo mmekuja nayo kutoka Wizara ya Fedha kuja katika michuano hii.
Sisi kauli yetu mbiu, kila anayekuja atapigwa sawa na uwezo wake.
Okay. Nashukuru sana bwana.
Haya, asante.
Naam, huyu ni shabiki wa timu ya Wizara ya Fedha, lakini wapo pia wadau wengi mbalimbali ambao wamekuja hapa. Akiwepo Mwamba hapa amevaa nguo imeandikwa TIA Marathon 2024. Bosi, habari yako bosi? Habari yako?
Salama salama.
Wema?
Wema kabisa.
Jina lako nani?
Kwa majina yangu naitwa Aliko Anyambilile Mwaiteleke.
Anabile. Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya hizi mbili? Shabiki wa timu gani?
Hapa niko Hazina.
Hazina.
Hazina Sports Club.
Fedha hiyo ama timu nyingine ya Hazina?
Hamna nyingine hapa.
Okay. Tuambie michuano ya mwaka huu ipoje? Unaonaje?
Ya michuano ya mwaka huu sio mbaya sana. Cha kwanza ni kwa Singida, kwa kweli kikubwa ambacho tumefaidi ni viwanja. Singida viwanja viko vingi, kwa hiyo tumeona michezo kidogo inaenda vizuri sana. Viwanja pia vizuri. Kwa hiyo lakini timu sio nyingi sana kama miaka mingine. Mwaka huu kidogo timu zimepungua, sio nyingi sana. Lakini kwa mazingira, kwa michezo yote Singida iko vizuri sana.
Unahisi kwa nini timu hazikuja nyingi kwenye michuano ya mwaka huu?
Ya kuna mambo mawili yawezekana. Unajua mara kwanza Mei Mosi ilisomeka itafanyika Mbeya. Baadaye ikabadilika kuja Singida. Muda mwingine watu wana interest na maeneo. Mtu akisema Mbeya pengine alipenda aende Mbeya. Iliyobadilisha basi tena, si ndio? Lakini cha pili najua huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Lakini pili tunaelekea mwishoni mwa bajeti hizi nyingi. Kwa hiyo mara nyingi hata fedha kidogo mafungo yanakuwa yamepungua, pia ni tatizo. Hilo ni kubwa, na tukumbuke kwamba mwaka jana tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa utaona issue za financial pia inaweza kuwa tatizo kwenye mawizara na kwenye mataasisi. Yeah.
Sawa, wito wako kwa wale ambao wameshindwa kushiriki michuano hii unawaambia nini kwa kile ambacho umekiona?
Cha kwanza mimi nafikiri michezo hii kila mwaka inajulikana kwenye ratiba. Kwa ni vyema pia tuwasi wale viongozi wetu wakuu kwenye mataasisi na mawizara kutenga bajeti mapema ili fungu lake liwepo lisitikiswe. Michezo ni afya, michezo inajenga umoja. Na kwa watumishi huu ni kama mtoko.
Lakini cha pili tunakutana watu mbalimbali, tunafahamiana. Unajua watumishi wa serikali ni kama familia. Kwa kama tukikutana hapa tena tunapokwenda hata siku nyingine unapohamia kwenye taasisi ile ambayo pengine umekutana kwenye michezo unakuwa sio mgeni.
Okay.
Kwa hiyo tuwaombe sana kwamba michezo asichukulie kwamba tu ni kucheza, lakini pia inajenga sana mahusiano na morali wa kufanya kazi kwenye serikali yetu. Kwa hata tukirudi tunakuwa sawa sawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Sawa bwana, wewe pia shabiki mwingine wa michezo katika uwanja huu wa Magereza hapa.